Yeye ni mtu anachukuanga hongo hapa. Amecho ni Wafula kuna ibe hongo engoroni. Alipewa 50,000 ndio afungue baa kwa sababu ya hii coronavirus. Kwa nini hujafungua baa Tenges? Kwa nini hujafungua huko Marigat? Kwa sababu alipewa pesa ndio anafungua. Ya pili nataka niwaambie, yeye anapewa pesa ile punguza mzigo, alikula pesa na wale wenzetu ili hiyo punguza mzigo ianguke. Kwa hivyo yeye ni mtu ya mwanasiasa, sio kiongozi ya serikali. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba serikali tunasema Wafula atolewe Baringo, asipotolewa wananchi wenyewe watamtoa. Tutakuja wote na kukaa chini kwa barabara mpaka ofisi, na hata kuja hapa. Wafula must go. Wafula must go. Asante sana, asanteni sana.
Will alert you. Will alert you. Endelea. Will alert. Yeah, will alert wakati wanachukua huko.
Bas, mimi niko hapa kuwasema kwa wananchi wetu taarifa kamili. Wafula must go. Wafula alikuja mara ya kwanza kabla hajafikisha mwezi mmoja, alianza na mimi. Alianza na mimi huko Loruk. Kabla hajatua Baringo, kumbe alikuwa na ametumwa akuje asumbue wanasiasa. Wafula, sasa wakati yako imekwisha, ukuwe na aibu, aibu yako ubebe kabisa. Hiyo pesa unatumia ya mshahara imetosha kwa Baringo. Nenda kwingine, ninaambia serikali wapeleke Wafula aende ofisi national, yani Nairobi, aende tu apumzike huko, apewe deski au akipata mshahara yake, kwa sababu hatuwezi kupoteza mali yetu, hatuwezi kupoteza maisha ya watu, alafu viongozi wakisema tumewakosa nini, ndio Wafula wakuja asimamie kifo ya watu na mahali iibwe. Wafula, uwe na aibu hiyo, ubebe na uende zako. Tumetosheka na hiyo goigoi yako ya kukaa kwa ofisi. Wakati ule nilikuambia ufanye kazi bila Matiang'i anafanya na ukashindwa. Sasa umeonyesha umekuja hapa kufanya siasa. Bahati mbaya Baringo tuko imara, tuko nyuma ya Deputy President na hatuna siasa ingine. Sisi tumemaliza siasa na unakuja kujihusisha kutafuta kura ya wengine. So Wafula, uende kwenu, uende utafutie mwenzako ule unatafutia kura hapa kwingine. Sisi tunataka amani na hatuwezi kupoteza watu wetu. Ukiweka askari kwa ofisi hawaendi huko kusaidia kutafuta mali yetu ile imepotea. Ukitaka tujue unafanya kazi, rudisha mali yetu ile imepelekwa na wajangili. Asanteni.
Wewe tumekaribiana sana jamani. Wewe sheria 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 nakataa hiyo. Wewe jamani jamani, songeni kidogo. Songa kidogo, songa kidogo. Nafasi iko kubwa huko.
Hello.
Social distance, please.
Hello, sahi wananchi tunaenda live kwa TV na hatutaki kuonekana kama tumefinyika sana hivi.
Hebu Social distance. Wewe jamani jamani, songeni songeni. Alafu aseme sisi bado hatuobserve vile. Yes, yes. Nabeba hiyo yote napatia chakula. Relax man. Haya, distance kidogo. Yes. Na hata huyo patia hii kofi, patia hii mask. Huyu kijana. Mahali kwa mask patia huyu kijana huyo. Patia mask. Sawa sawa. Wewe ama tuongee tu tuende.
Tuendelee tu. MCAs bado waendelee.
Hii general hii na hii. Tunaona watu naanza kusanyika, nataka tufukuzane haraka. Oh, patia huyo kijana huyo huyo. Patia mask na patia wengine mask. Na mkono, Na mkono, piga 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 hivyo, piga hivyo, yes. Na ukae mbali mbali, hapana kaa karibu. Wewe Jepson, kaa mbali. Na tumesanyika, unaona watu wako nangoja. Ama niongee tu utarekodi utapatia. Mara jela, yes.
Ma MCAs wangeendelea kuongea wakati
Ni time hiyo, time. Unajua watu nasanyika ndio naona naleta ita. Stand by. Najua news inaendelea.
Endelea ndo ikupate katikati.
Ah, wacha deputy aongee. Wewe lete hiyo, lete hiyo, lete mic. Ile umewasha. Okay. Haya, wacha nipatie nafasi deputy. Patia moja moja, moja moja, hapana ng'ang'ania.
Okay, asante.
Hapana ng'ang'ania.
Gavana wetu, viongozi wetu wote na wananchi, hamjambo? Hamjambo? Mimi pia nimekuja kujiunga na viongozi hawa to condemn the act ambaye kiongozi wetu ambaye ni komishona wetu alifanya. Chepsongol alikuwa anaongea kuhusu kulilia watu wake ambao wameuawa, lakini komishona mwenyewe angeonyesha uongozi bora, angeenda pale Arabal, angeenda pale Saimosoi, angeenda pale Kapturo kuona wale watu wameuawa. Lakini zawadi yenye ametupatia ni kushika viongozi wetu ambaye wamesema kwa unagaubaga ya kwamba watu wasiuawe. So nataka niseme ya kwamba tuko hapa tukisimama tukiwa viongozi kusema ya kwamba lazima security pale border ya Tiaty na Baringo North na Baringo South idumishwe. Tunaomba commissioner wetu na security team, instead ya kushika viongozi wetu, waende pale kudumisha amani, kuona ya kwamba mali ya wananchi, maisha ya wananchi iko salama. So kwa hayo mengi nataka niseme sisi wote tunasimama imara na tunataka kumwambia Chepsongol, endelea kurepresent your people. Sema ukweli, sema ukweli. Kama watu wanakufa, sema ukweli, watu wanakufa. Wananchi tusimame imara, viongozi tuwe kimoja. So tunasema ya kwamba kama Wafula ameshindwa, kama ameshindwa kufanya kazi ya security, aondoke Baringo, aache watu wetu na mtu mwingine akuje ambaye anaelewa kazi yake. Asante.
Yes sir.